Basi na kuwepo funga nini ya ndani, kwa sababu vipi wewe utakuwa taqiyun wakati moyo wako ni mchafu? Kwa sababu ukisikia taqiyun maana ni mcha Mungu, ni mtu ambaye mcha Mungu naanza na usafi wa moyo. Mcha Mungu naanza na usafi wa moyo. Lakini nne, tano, ujue kwamba asiyamu wajib, funga ni wajib, kutiba alaikum siyam. Lakini sita, kama kutiba ala alladhina min qablikum, hiyo ni nini? Ya jamaa, hicho ni kitu gani nimesema? Ya hiyo ni tasliyatun fiha au fihi tasliyatun wa musabaqa. Kuna tumefanyiwa taslia hapo, pia tumeambiwa tufanyaje? Tushindane. Katika tafsiri Ibn Kathir kuna maneno mazuri Allah rahimahullah taala ameyaweka, ukienda kusoma kule anasema rahimahullah taala, nisomee kidogo min babil faida, maneno mazuri sana. Anasema rahimahullah katika tafsiri ya hayo maneno anasema يقول رحمه الله تعالى طيب يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. أسمى وقال أبو جعفر كما كتب على الله. قال عطاء ile maneno yako wapi? Kwani Ibn Kathir au Imam al-Baghawi? Faman kutiba alaykum as-siyam kama kutiba alladhina min qabl al-anbiya wal-umam wakhtalafu fi hadha at-tashbih faqala Sa'id bin Jubair sawman qablana min al-atama ila al-layla. Unaona hapa yale ile swali ambayo mliulizia lile ambalo swali ambalo ulikuwa umeliulizia. Wako maulama wanasema kwamba walikuwa wanafunga kuanzia insha min al-atama ila al-layla, min al-atama ila al-lailati al-qabila, kuanzia insha mpaka usiku unaofuatia, kama kana ibtida al-islam. وقال جماعة من أهل العلم أراد أن صيام رمضان كان واجبا على النصارى كما فرض علينا. طيب yale maneno naona mpaka niyatafute nitulize vizuri, sio haraka haraka. Haya, twende nukta ya pili. Alfuturu ba'da al-ayyam al-ula min ash-shahri. Miongoni mwa makosa ya wafungaji ni kuchoka. Alfuturu, kuchoka. Baada al-ayyam al-ula, baada tu ya masiku ya mwanzo, min ash-shahri, kutokana mwezi. Jaa fi sahihaini, imekuja katika Sahih Bukhari na Muslim, min hadithi Aisha radhiyallahu anha, kutokana hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, amesema qala Rasul sallama, amesema mtume wa Allah, ahabbu al-a'mali ila Allah ta'ala, matendo yanayopendeza kwa Allah tabarak wa ta'ala, adwamuha wa in qal, ni yale yenye kudumu hata kama yatakuwa ni machache, hata kama yatakuwa ni machache. Dalla alhadithu, ikajulisha hadithi, ala anna ahabba al-a'mal, juu ya kwamba hakika matendo yenye kupendeza ila Allah, kwa Allah, ma dawama alayhi sahibuhu, ni yale matendo ambayo mfanyaji wake amedumu. Wa in kana qalilan, hata kama atakuwa anafanya kwa uchache. Faqalilun daimun, basi kichache chenye kudumu, khairun min kathirin munqati'in, ni bora hicho kuliko kingi chenye kukatika. Wa min asbabi dawami, na miongoni mwa sababu za kudumu, alla yukallifa al-insanu nafsahu, ni mtu kutoikalifisha nafsi yake, fauqa taqatiha, akafanya jambo juu ya uwezo wake. Bidalili ma jaa fi sahihain, kwa dalili ya ile hadithi iliyo katika Sahih Bukhari na Muslim, min hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema qala sallama, amesema mtume wa Allah, alaikum min al-a'mali ma tutiqun, ni juu yenu nyinyi kufanya matendo ambayo mna uwezo nayo.
Alaikum, lazimianeni, ni juu yenu nyinyi, min al-a'mal, kufanya katika matendo, ma tutiqun, yale mnayoyaweza. Fa inna Allaha la yamallu hatta tamallu, Allah hachoki kukulipeni nyinyi thawabu mpaka nyinyi mchoke. Wewe ukifanya Allah anakulipa tu. Allah hachoki hatta tamallu, mpaka nyinyi mchoke. Yeye hachoki kulipa thawabu, atakulipeni mpaka nyinyi mtakapochoka. Haionyeshi hadithi kwamba Allah anachoka, la, bal fa inna Allah, hakika Allah la tamallu, la yamallu, hachoki, hatta tamallu, mpaka mtakapochoka nyinyi. Manake Allah hachoki kukulipeni thawabu. Maana yake hapo Allah haachi kukulipeni thawabu, ndio mradi wa hayo maneno, hatta tamallu, mpaka nyinyi mfanyaje? Mchoke. Wa inna ahabba al-a'mali ila Allah, na hakika matendo yenye kupendeza zaidi mbele ya Allah, ma duwima alayhi wa in qal, ni yale ambayo yamedumishwa juu yake. Ma duwima alayhi ni yale ambayo yamedumishwa juu yake kufanywa, wa in qalla, hata kama yatakuwa ni machache. Qala an-Nawawi rahimahullah, wa innama kana al-qalilu ad-daimu khaira, na kwa hakika kimekuwa kichache chenye kudumu ni kheri na ni bora, min al-kathiri al-munqati'i, kuliko kingi chenye kukatika kisichodumu. Lianna bidawami al-qalil tadumu taa, kwa sababu ya kudumu kichache inaendelea kudumu hiyo taa mpaka kufa. Wadhikru walmuraqaba, kumtaja Allah na kumchunga Allah, waniyatu na nia, wa ikhlas wal ikhlas na ikhlas, wal iqbal ala al khaliq, na kumwelekea muumba subhanahu wa ta'ala. Sawa, kwamba haya yote yanapatikana bidawami alqalil, kwa sababu tu ya kudumu kile kichache, tadumu taa, inadumu taa, inadumu dhikri, inadumu muraqaba, kumchunga Allah, kaona kwamba Allah anakuona muda wote, wa nia na nia, wal ikhlas, ikhlas, wal iqbal ala al khaliq, na kumwelekea muumba subhanahu wa ta'ala. Wa yuthmiru alqalilu ad-daimu, na kinazalisha kichache chenye kudumu, bihaithu, kwa namna ambayo, yazidu ala alkathiri almunqati, kinazidi juu ya kingi chenye kukatika, adhafan kathira, kwa malipo yalikuwa mengi, kwa rundo la malipo, kwa rundo la malipo. Wayuthmiru alqalilu ad-daim, na kinazaa matunda kichache chenye kudumu, bihaithu, kwa namna ambayo, yazidu ala alkathiri, hicho kichache kinazidi juu ya kile kingi, almunqati, chenye kukatika, adhafan kathira, rundo la malipo. Naelewa mpaka hapo? Wewe umefanya kingi ndani ya miezi miwili tu umelipwa kingi, lakini mwenzako anafanya kidogo kidogo ndani ya miaka 10, kwa hiyo anapata ya nyingi zaidi. Sawa jamaa, haya maneno pia ni maneno muhimu kwa mtu anayetaka kufunga funga Ramadhan awe ni mwenye kuyajua. Tunajifundisha katika maneno haya masaili yafuatayo. Alfaidatu alula, ahabbu siyami inda Allah, funga yenye kupendeza zaidi mbele ya Allah. Ndio mradi wa muallif kuweka hii albab, ahabbu siyami ila Allah, funga yenye kupendeza zaidi kuliko funga zote tunazozifunga sisi. Yani funga hii ya Ramadhan, ahabbu siyami ila Allah, funga yenye kupendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, funga yenye kupendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala huwa ni ile ambayo Huwa ma dawama as-saimu fihi, ni ile funga ambayo amedumu mfungaji ndani ya hiyo funga Ramadhan.
Huwa ma dawama.
Huwa ma dawama as-saimu fihi, ni ile funga ambayo amedumu mfungaji wake ndani yake. Bifili alwajibati, kwa kufanya mambo ya wajib, walmustahabbati, na mambo ya sunna, wa tarki almuharramati, na kuacha mambo ya haram, wa tarki almuharramati walmakruhat, na kuacha mambo ya haram na yale yaliyotiwa ukaraha. Ala ilmin wa basiratin, akafanya hayo yote kwa ilmu na utambuzi. Hadha ahabbu siyam ila Allah, hiyo ndio funga inayopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma huwa ahabbu siyam ila Allah? Huwa ma dawama alayhi as-saimu fihi, ni ile funga ambayo amedumu ndani yake mfungaji, bifili alwajibat, kwa kufanya mambo ya wajib, wa tarki walmustahabbat, bifili alwajibat walmustahabbat, kwa kufanya mambo ya wajib na mambo ya sunna ndani ya mwezi, akadumu nayo hayo mpaka mwezi ukaisha. Akadumu ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa kufanya mambo ya wajib na kufanya mambo ya sunna, wa tarki almuharramati walmakruhat, na kuacha mambo ya haram na yale yenye kutiwa karaha, ila nihayati shahri, mpaka mwisho wa mwezi, ala ilmin wa basira, juu ya ilmu na nini, tambuzi. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, wa kauli ya Mtume aliposema ahabbu al-a'mali ila Allah adwamuha wa in qal. Tayib, wal makruhati ila nihayati ash-shahri, mpaka mwisho wa mwezi, ala ilmin wa basira, juu ya ilmu na utambuzi. Hayo ndio muradi makusudio ya Sheikh mwandishi wa risala, ala ilmin wa basira, juu ya ilmu na utambuzi. Kwa sababu unaweza ukadumu lakini wewe ni mjinga tu, hakuna unachokijua, haitakuwa ahabu as-siyam ila Allah ta'ala. Tayib, dalili ahabu al-a'mali ila Allah ta'ala adwamuha wa in qal, amali yenye kupendeza zaidi mbele ya Allah ni ile yenye kudumu hata kama itakuwa ni chache. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam alaykum min al-a'mali ma tutiqun. ولقوله عليه الصلاة والسلام وإن أحب الأعمال إلى الله، نعمل yenye kupendeza zaidi mbele ya Allah ma duwima alayhi wa in qal, ni ile ambayo imedumishwa juu yake hata kama itafanywa kwa nini, kwa uchache. Hiyo ni faida ya kwanza. Alfaidatu thaniya asbabu dawami ala al-amali as-salih, asbabu dawami ala al-amali as-salih, sababu zinazopelekea kudumu katika amali iliyo nini, iliyo njema. Hiyo amali ya kheri ambayo wewe waifanya, ni sababu zipi ukishikamana nazo itakuwa ni sababu ya wewe kudumu? Asbabu dawami ala al-amali as-salih, sababu zinazopelekea mtu kudumu, zinazomsaidia mtu adumu katika kufanya amali iliyo kheri, ya kheri. Sababu ya kwanza ni hiyo ambayo ameitaja Sheikh wafaqahu Allah Ta'ala. Sababu ya kwanza ni hiyo ambayo ameitaja Sheikh wafaqahu Allah Ta'ala, alla yukallifa al-insanu nafsahu fi al-ibada, ni mtu kutoikalifisha nafsi yake katika nini? Ibada. Chukua ibada kadiri ya uwezo wako. Unaswali qiyamul layl, sababu tumetajiwa hapo, Sheikh ametutajia hapa Haya ni makosa anayataja katika qiyamul layl, sadaqa, qira'atul Qur'an na ibada nyinginezo. Kwa hiyo umeingia mwezi wa Ramadhani, wewe unataka uswali qiyamu al-layl nyumbani kwako usiku mathalan.
أن لا يكلف.
Naam, alla yukallifa al-insanu nafsahu fi al-ibada. Wewe mathalan nyumbani kwako unaswali qiyamul layl, lakini siku ya kwanza ile usiku wa kwanza unataka utandike aya rakaa 11 zote. Yaani wewe hauwezi kuchukua raundi, hauwezi kudumu kwa sababu umeanza na kingi na mwili wako haujazoea hivyo. Kusoma Qur'an, wewe huna uzoefu wa kusoma Qur'ani, lakini wewe siku ya kwanza ile unataka upige peji ngapi? 5 au juzuu nzima, wakati hujazoea. Hali hiyo inatakiwa ujizoeshe tangu mara ya mwanzo, kwa sababu wewe haujazoea hicho kitu. Kwa hiyo anza kidogo kidogo. Unaweza kwa siku ya kwanza ile peji moja basi soma peji moja huku na huku, kurasa moja huku na huku, soma, kwa sababu ndio uwezo wako. Utakwenda ukifika siku ya ukifanya siku 10 tayari koo lako tayari limeshazoea kusoma nini? Qur'an. Kwa hiyo wewe una uwezo kusoma hata juzu moja, una uwezo kusoma hata juzu moja. Tumeanza mpaka hapo. Hiyo ndio maana. Kwa hiyo hii itakusaidia kudumu, kwa sababu ushazoea tayari, ushazoea tayari. Hiyo ni sababu ya kwanza min asbabi dawami ala al-ibada au ala al-amal as-salih. Na ndio maana Mtume akasemaje, alaikum min al-a'mali ma tutiqun, ni jueni nyinyi kuchukua kutokana na matendo yale mnayoyaweza. Fa inna Allaha la yamallu hatta tamallu, hakika Allah hachoki kukulipeni thawabu mpaka nyinyi mfaje, mchoke kufanya amali hiyo ya khair. Sababu ya pili min asbabi dawami ala taa al-ikhlas, ikhlasu niyya fi al-ibada, ni kutakasa nia katika nini? Ibada. Ni kutakasa nia katika ibada. Ukiwa hauna ikhlas huwezi kudumu katika taa. Ndio maana utashangaa mtu, mbona amekuja siku mbili tatu tu ametupa. Kama alikuwa na swala ametupa swala, kama alikuwa anasoma Qur'an, anasoma ilmu, ameacha kusoma ilmu, au ibada nyingine yoyote ile, alikuwa ni dai, siku mbili tatu tu amepotea. Sababu nini? Huenda ikawa sababu nini? Adamul ikhlas, kuto nini? Kutofanya kwa ikhlas hiyo ibada, kutofanya kwa ikhlas hiyo ibada. Na tunao mfano wa dalili ya kimatendo zama za Imam Malik rahimahullah ta'ala, tunapigia mfano sana hili jambo na linatupa sisi ibra kubwa. Zama za Imam Malik rahimahullah ta'ala, watu walikuwa na tofautiana, tofauti za watu katika masala ya fiqhi yalikuwa ni makubwa zaidi, ilikuwa ni kubwa zaidi. Kila mtu na kauli ya kwake, kila mtu na kauli ya kwake. Mtawala wa zama hizo akasema, mimi nataka Waislamu wawe kitu hichi kimoja. Akawakusanya maulama wa zama hizo, akamwambia naomba kila mmoja akaandike kitabu, kila mmoja akaandike kitabu cha fiqh, na baada ya hapo vitakaguliwa, kile kitabu ambacho kitaonekana ni kibora zaidi, basi hicho ndio kitakuwa marejeo yetu sisi wote, kwa amri ya mtawala. Maulama wakajipinda usiku kucha, usiku kucha wanaandika vitabu. Muda wa siku ya mwisho imefika, vikakusanywa vile vitabu, likaandaliwa jopo la kupitia vile vitabu, kuja kukagua kitabu bora kikaibuka ni Muwatta ya Imam Malik rahimahullahu ta'ala, ikaonekana ndio kitabu bora kushinda vitabu vyote vilivyoandikwa. Baada ya hapo mtawala akaamuru vile vitabu vingine vyote vichomwe moto. Imam Malik rahimahullah akamnasihi mtawala, yeye akatoa rai, akampa rai mtawala kwamba visichomwe moto kwa sababu hatujui ni kitabu gani kimeandikwa lillah. Ma kana lillahi daimun, sema kile kilichofanywa kwa ajili ya Allah ni chenye kudumu. Kwa hiyo huenda mimi sijaandika hichi kitabu lillah, huenda kisidumu. Kwa hiyo viache tu, kama vimeandikwa kwa riaa vitapotea, Allah mwenyewe atavipoteza. Basi ikaacha kweli na kweli, mpaka leo hatuna hata hichi Kimoja, vyote vimepotea. Lakini leo Muwatta Imam Malik mpaka leo inauzwa ghali dukani, ipo dukani inauzwa na tunaisoma bado. Kwa hiyo maana imedumu tangu zama hizo mpaka leo hii bado kile kitabu kipo, kuonesha kwamba kile ambacho kimefanywa kwa ikhlas kinadumu katika ardhi, hakiondoki. Allah anakibakisha katika ardhi, kama alivyosema Allah, wa amma ma asema ile aya, wa amma ma yanfa'u an-nas fayankuthu fil ardi, si ndivyo? Ama kile kinachowanufaisha watu kinabaki katika nini? Katika ardhi. Anzala minas samai, asemaje ile aya? Fa amma zabadu fayadhhabu jufaa, ama mapovu ya bahari yanaondoka mara moja. Wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkuthu fil ardi, ama kile kinachowanufaisha watu hicho kinafanyaje? Kinabaki katika ardhi, kinabaki katika ardhi. Kwa hizo jamaa ni baadhi asbabi dawami ala taa, ni baadhi ya sababu zinazosaidia mtu kudumu katika taa. Lakini min asbabi dawami ala taa dua Allah, kumwomba Allah tabaraka wa taala. Muombe Allah kudumisha katika taa, muombe Allah kudumisha katika qiyamul layl, muombe Allah kudumisha katika talabul ilm, muombe Allah kudumisha katika ibada yoyote ambayo unaifanya. Dua Allah taala, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, au sualu Allah dawam, kumwomba Allah kudumisha, au sema tu dua Allah, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, si ndio? Kama ilivyokuja katika hadithi Mtume anasema, Allahumma a'inni ala dhikrika ish wa shukrika ish wa husni ibadatik, ewe Allah nisaidie mimi mja wako katika kufanyaje, kukutaja wewe na kukushukuru wewe na kuipendezesha ibada, kuifanya ibada katika sura nzuri zaidi unayoipenda wewe Allah. Kwa hiyo dua, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, lazima umuombe Allah, usijitegemee, usijiamini kwamba wewe unaweza ukafanya ukadumu ukajiaminisha wewe kama wewe, bali kithirisha kumuomba Allah, usikatike na kutafuta ilmu, kithirisha kumuomba Allah, usikatike na kufanyaje na qiyamul layl. Lakini si hilo tu, bali muombe Allah pia utakapofanya hiyo ibada uifanye kwa nini? Kwa uzuri, kwa uzuri, sawa? Kwa sababu unaweza ukahudhuria darasani lakini unalala tu, hujaifanya kwa uzuri, hujafanya kwa nini? Muombe Allah tabarak wa taala. Tayib, hizo ni baadhi ya fawaid. Tunaendelea naam. Wa innama kana alqalilu ad-daimu khaira. Imam an-Nawawi anasema na kwa hakika kimekuwa kichache chenye kudumu ni bora min alkathiri almunqati'i, kuliko kingi chenye kukatika. Lianna bidawami alqalili, kwa sababu kwa kudumu kichache tadumu taa, inapata kudumu nini? Taa. Wadhikru, na inapata kudumu nini? Dhikr. Walmuraqaba, na muraqaba. Jamani, muraqaba ni kitu kigumu sana kudumu nacho mtu. Nyinyi mnaona hicho kitu muraqaba, wewe kumchunga Allah kila unapokuwepo. Allahu yarani, Allah ananiona. Wewe unaona, angalia nafsi yako ilivyo, haina dawamu hiyo muraqaba. Kwa hiyo wania, na nia. Umeswali hapa, umeweka nia gani? Wakati tunaswali salatu dhuhuri, umeweka nia au umeswali tu kiada kimazoea? Tumeswali kimazoea. Sasa mcha Mungu wa kweli hafanyi hivyo. Akiswali anaswali kwa nia. Sisi tuangalie, tujikague sisi tulivyoswali. Tumeswali kiucha Mungu au tumeswali kimazoea? Sisi tumeingia tu, imekimiwa swala, si kunyanyuka kuingia, basi hauna nia, huna nini katika moyo wako, huna istihdharu niyya, huna istihdharu al-ajri, niyatul ajri, wala huna nini. Yaani umeingia tu wangu wangu basi Wal ikhlas, na kuhudhurisha ikhlas, hujaleta hicho kitu. Wal iqbalu ala al-khaliq, na kumwelekea Muumba. Ulipoingia ndani ya swala umeelekea wapi? Hujauza biashara kwenye swala, hujalima kwenye swala, hujaoa kwenye swala na mfano wa hayo. Au wewe kweli ulimwelekea Allah? Kwa sababu ukiingia na Allahu Akbar unatakiwa na al-iqbalu ala Allah, umwelekee Allah tabarak wa taala. Haya mambo ni muhimu mno, unaona, hususan katika ibada. Ibada yoyote inahitaji adhikr, inahitaji muraqaba, inahitaji an-niyya, inahitaji ikhlas, inahitaji iqbal. Haya mambo mangapi? Matano. Ni usul ibada, ni mgongo wa ibada, ni msingi wa ibada. Unapoingia katika funga au swala au ibada nyingineyo, dhikr lazima umtaje Allah tabarak wa taala. Kila ibada ina adhkari zake. Ibada ya funga ina adhkari, ibada ya swala ina adhkari, kila ibada. Lakini almuraqaba, kumchunga Allah. Unapofanya hiyo ibada ujue kwamba Allah anafanyaje? Anakuona. An ta'budu Allah ka'annaka ish tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Muraqaba hiyo. Lakini vile an-niyya, uwe na nia katika kila ibada unayoifanya. Sisi tunasoma ilmu hapa, hapo utakiwa ukae kwa nia. Unasoma ilmu kwa nia, unafunga funga Ramadhan kwa nia. Nia yako wewe kwenye kufunga funga Ramadhan ni nini? Hapo ukiulizwa nia ambazo mfungaji anatakiwa azifunge ndani ya moyo wake ni zipi? Ibn al-Qayyim katika Zadul Ma'ad amezitaja nyingi pale. Nakumbuka mwaka jana tumesoma katika Zadul Ma'ad fasli ya funga. Kuna nia nyingi amezitaja pale ambazo Muislamu anatakiwa azihudhurishe au azifunge ndani ya moyo wake wakati anafunga funga Ramadhan. Wal ikhlas, lakini vile vile nini? Ikhlas. Uwe na ikhlas. Ikhlas ni nia ambayo lazima ujikalifishe kufanyaje? Kuileta. Usipojikalifisha kuileta haiwezi kuja. Lakini vile vile al-iqbalu ala al-khaliq, kumwelekea Muumba ndani ya hiyo ibada yako. Unapofanya ibada ya funga mara zote mwelekee nani? Allah tabaraka wa taala. Sio umechoka kidogo tu, leo mimi nimechoka funga, unawashtakia viumbe wa Allah. Ndio nini? Mwelekee Allah tabaraka wa taala. Ya Rabbi, angalia nimechoka kwa ajili yako. Mwelekee kwa Allah tabaraka wa taala. Naomba nihurumie mja wako, naomba nilipe thawabu mja wako. Mwelekee Allah tabaraka. Hiyo ndio al-iqbal ala Allah. Ndio maana hayo maneno. Wayuthmiru al-qalilu ad-daimu, na kinazalisha kichache chenye kudumu matunda mengi. Wayuthmiru alqalilu daimu, na kinazalisha matunda mengi, na kinazalisha kichache chenye kudumu matunda mengi. Bihaith, kwa namna ambayo yazidu ala alkathir, kinazidi kile kingi juu ya kile kingi, kinazidi juu ya kile kingi, almunqati, chenye kukatika, adhafan kathira, kwa rundo na rundo la nini, la thawabu na khairi. Nimeeleka mpaka hapo? Tayib. Kwa mnaniambiaje? Naishilizia hapo sio? Au mnaendelea?